Hii ni kwa mujibu wa Masha Love, ameweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz ndiyo mwanaume wa kwanza wa Zuchu na ndiyo maana inakuwa ngumu sana kwa Zuchu kumwacha mwanaume wa aina hiyo, yani Diamond Platnumz. Masha Love ameyasema hayo alipoona Zuchu ameandika ujumbe wa kumwacha Diamond, na kwa mujibu wake anasema aliumia sana, hali hiyo ilimpelekea kutokula kwa siku 2 mpaka kupelekwa hospitali kwa ajili ya vidonda vya tumbo, lakini anamshukuru Mungu baada ya wapenzi hao kurudiana. Sasa nikurudishe nyuma kidogo kwenye post ambayo aliweza kuipost Zuchu na kuweza kuyaandika haya kwenda kwa Diamond Platnumz. Alisema kwamba hello family, I had to post this to clear my conscience. Kuanzia leo hii mimi na Nasib, yani Diamond, hatuko pamoja. I know this has been our thing, but as hard as it is kumwacha mtu unayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya. Mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya sana hiko kimekosekana kwetu. As for him, bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolute best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha, ama baada ya kusema haya naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru na amani. As for now, kazi iendelee. I am single. You are truly Zuchu. Akaweka na emoji ya kopa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zuchu, lakini tuliweza kushangaa Diamond aliweza kupanda tena ndege na kwenda Zanzibar, then akaweza kumwomba msamaha na mambo yakaendelea kama ilivyokuwa hapo awali. Hii ni Bongopods. Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tunatumia kama Bongopods, Instagram, Facebook, X, whatever man. Just follow us na kila kitu utakikuta huko.